Nimesema kwenye hiyo sehemu unayotakiwa kugombea kujaza wewe, usifanye kosa. Ukishajaza wewe bila makosa, sehemu inayofuata inaitwa tamko la mgombea la kuheshimu na kutekeleza taratibu za maadili ya uchaguzi. Na hiyo sehemu unajaza wewe. Mimi Agostino John Alex au Agostino John Mramba, ambaye ninatarajia kuwa mgombea wa nafasi ya mwenyekiti niliyependekezwa na chama cha CHADEMA au Chama cha Demokrasia na Maendeleo kilichosajiliwa kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa, ninatamka kuwa nitaheshimu na kutekeleza taratibu za maadili ya uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024 wakati wote wa uchaguzi. Ninatoa tamko hili nikiamini kuwa yote niliyoeleza hapo juu ni kweli kwa kadri ya ufahamu wangu. Saini ya mgombea una saini na unaweka tarehe. Unakuwa umekamilisha sehemu yako. Sawa sawa. Umejaza maelezo yako binafsi na umetoa tamko la kuheshimu maadili. Sehemu C ni udhamini wa chama cha siasa. Nafasi ya katibu wa tawi. Kuna makatibu wa matawi hapa? Wapo eh? Tawi si ndio ngazi yetu ya chini inayo nani? Kazi ya kujaza hiyo sehemu C ni ya katibu wa tawi. Katibu, jina lako. Jina kwanza juu pale imeandikwa hii ni kuthibitisha kuwa, taja jina la mgombea. Agostino John Alex ni mwanachama na amedhaminiwa na CHADEMA. Imeandikwa taja jina la chama kwa kirefu au kifupi. Kwa amedhaminiwa na CHADEMA. Jina ni jina lako wewe katibu. Unaitwa John bwana, kama bwana Simfukwe hapa, Paulo Saidia Simfukwe. Saini, una saini. Wadhifa, katibu wa tawi. Tarehe, unaweka tarehe. Anwani, wote mna masanduku ya posta hapo? Kama unalo andika, kama huna andika hata jina la mtaa. Kwembe. Sawa sawa. Au Msigani. Muhuri wa chama cha siasa. Unagonga muhuri wa nani? Muhuri upi? Unaenda kuchukua muhuri wa makao makuu? Muhuri wa chama wa tawi. Sawa sawa. Wewe ni katibu wa tawi, lazima muhuri uwe wa nini? Wa katibu, uwe ni muhuri wa tawi. Unaweza ukawa katibu tawi Chama cha Demokrasia na Maendeleo Msigani, sawa. Unaweza ukaandika tu Chama cha Demokrasia na Maendeleo tawi la Msigani, sawa, haijalishi. Lakini muhuri wa nini? Wa tawi. Unajaza sehemu ya chama, ni nafasi ya kiongozi wa chama, sawa. Unajaza kwa usahihi. Ukijaza hovyo kwa sababu umehongwa au kwa sababu sio makini, kwa sababu umezembea, imekula kwa mgombea na imekula kwa sisi wote, sawa sawa. Sehemu D, kurudisha fomu. Naambia hizi fomu zinarudishwa ndani ya siku ngapi? 7. Sasa unaporudisha fomu, hiyo sehemu ya kurudisha fomu ni sehemu ya msimamizi wa uchaguzi. Ukimpelekea fomu hivi, umezikabidhi, ukaondoka, huku anaandika umerudisha fomu tarehe 5 au nyingine ya nini, au tarehe 8 ya Novemba, muda ulishapita, unawekewa pingamizi, imekula kwako. Mnanielewa? Unampelekea huyo msimamizi msaidizi, naambia fomu zangu hizi hapa, jaza sehemu yako nione. Jaza sehemu yako nione. Ehe.
Tarehe ya kupokea fomu. Jaza tarehe sahihi, sahihi bwana. Nione. Ehe. Saa. Saa yako inasema saa ngapi na mimi na ya kwangu. Umeshika simu. Anaandika saa sahihi. Asije akaandika saa 11 jioni. Fomu inarudishwa mwisho saa 10. Sawa sawa? Akishajaza muda unamwambia weka sahihi yako. Anaweka sahihi yake. Andika jina lako, anaandika jina lake. Muhuri wa msimamizi msaidizi, anagonga muhuri wake. Sawa sawa. Akifanya hivyo una ruhusa ya kumwachia ukaenda kunywa maji. Umetimiza wajibu wako. Sawa sawa. Ukienda ukamkabidhi fomu ukaishia zako, hujui amezijaza vipi, wanajaza vitu vya ajabu, unakuja kuwekewa pingamizi. Mnanifahamu? Mnanielewa? Unataka kuuliza swali bwana?
Asante mheshimiwa. Mimi
Malizie nasema ili muulize maswali. Ukisha hakikisha amejaza sehemu yake sahihi, unakwenda zako, mnakwenda kujipanga ofisini. Mnakwenda kujipanga kufanya nini? Kuweka mapingamizi. Nyie mnafikiri wao ndio pekee wenye haki ya kuweka mapingamizi? Mimi sikumwekea Magufuli mapingamizi uchaguzi fulani. Tena nilitangaza kabla, huyu atanikoma, pingamizi linamhusu. Si nilisema? Mnaenda kujipanga, sawa? Kujipanga kuweka mapingamizi, sawa eh? Ushauri wangu wa bure kabisa, na mtakuja kuniambia. Hii ni mbinu ya watu wa Singida Mashariki. Inaitwa kujihami kwa kushambulia. Kujihami kwa kushambulia. Unajihami kuwekewa mapingamizi kwa kuwashambulia, kwa kuwakema mapingamizi. Sawa sawa. Nenda kwenye msahafu. Si nimewaambia muwe na mnatembea na msahafu. Mnaenda kwenye kanuni ya 15. Sifa za nini? Za mgombea. Sawa sawa. Wagombea wa CCM fomu zao zimeshabandikwa, au sio? Na za kwenu vile vile. Kila mtu anamwekea pingamizi mgombea wake. Kwa hiyo anayegombea mwenyekiti, wewe unakula na mwenyekiti mgombea wa CCM. Na wajumbe mnakula na wajumbe wa, unaandikaje pingamizi? Mimi Paulo Simfukwe nayegombea nafasi ya mwenyekiti wa mtaa wa Msigani namwekea pingamizi mgombea wa CCM kwa hoja zifuatazo. A, huyu sio raia wa Tanzania kwa sababu hajaonyesha uthibitisho kwamba yeye ni raia wa Tanzania. Hajaonyesha passport, hajaonyesha kitambulisho cha NIDA, sio raia. La kwanza. La pili, huyu mgombea wa CCM hana miaka 21 au zaidi. Hajaonyesha cheti cha kuzaliwa, wala hajaonyesha cheti cha kipaimara, wala cha ubatizo, tungejua umri wake. La tatu, hajui kusoma wala kuandika chochote, hajaonyesha cheti cha shule ya msingi. Mnanielewa? La nne, pingamizi la nne, huyu hana shughuli yoyote anayofanya. Hajaonyesha cheti cha biashara, hajaonyesha hati ya shamba, hana sifa. Sawa sawa. Pingamizi la tano, huyu wala sio mkazi wa eneo hili kwa sababu hajaonyesha namba ya nyumba anayokaa. La sita, Sio mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, hajaonyesha nini, na wala hajaonyesha kama ameilipia. Si aenguliwe. Mnawawekea mapingamizi kila mahali, inabidi wakae wayajibu. Wakati wanakaa wanajibu mapingamizi, watawawekeeni nyie? Thubutu. Wanahangaika kuyajibu, hawawekeeni nyie. Of course yatatupiliwa mbali, nyie hamjawekewa. Sawa sawa, mmejihami kwa kufanya nini? Kwa kushambulia. Unawatupia zengwe la bure kabisa, yaani hayo yote ni ya bure kabisa, ile unawatupia tu ili uchanganye, wanaweza wakati umeshapita. Sawa sawa. Na ukienda kulitetea pingamizi lako, unaenda umetoa macho hii na una kanuni. Unasema mheshimiwa, wewe msimamizi, kwa mujibu wa kanuni, sheria, mtu lazima awe raia. Uraia unathibitisha. Hajaonyesha NIDA, hajaonyesha nani, usio raia huyu, hata passport hana. Unafanya fanya fujo hapo, hawatapata muda wa kukuwekea pingamizi. Usipofanya hivyo, yanaenda yanajipanga yenyewe, yanakuwekea pingamizi. Unanielewa? Unawawahi. Wakiwawekea nyie na nyie mmeshawawekea, mnaenda kwenye kesi wote. Wanaambia toeni ya kwenu na sisi tutoe ya kwetu. Toeni ya kwenu na sisi tutoe ya kwetu. Na we msimamizi ukitaka kupendelea, tutakupiga sasa hivi. Tutakupiga. Mama unaogopa? Hii ni vita. Kama huiwezi, ndio hivyo baba askofu, ndio watu tunashinda shinda hivyo. Jumapili tutakuja tu. Mkifanya yote hayo, tumepata wagombea. Tumepata wagombea. Na tukipata wagombea, tutaenda kwenye kampeni, tutafanya kampeni kwa siku 7, muda unatosha. Mtaa mmoja siku 7 za kampeni unatosha. Na tutaweka mawakala, na tukiweka mawakala, mweke mawakala wenye sifa sahihi. Usipeleke mtu ambaye kabla halijanena, hebu tusali kwanza. Mkisali kwanza huku ameiba uchaguzi. Unaambia Baba Mungu, Mungu wa mbinguni, kesho hatutakuomba chochote, tuachie tu, tukishinda tutakuja kuomba msamaha kesho kutwa. Sawa sawa. Unapeleka mawakala wanaojua vita ya kwenye kituo cha kupigia na kuhesabia kura. Sifa ya kwanza ya wakala, mkorofi. Ya pili, jeuri. Ya tatu, mbishi. Ya nne, mjuaji. Yule ambaye yani huwa hashindwi kwenye ubishi. Kwa sababu kwenye kituo ni ubishi, ni ukali, ni ukorofi, ni ujeuri. Usipeleke mtu ambaye anaonewa anaanza kusema Mungu yupo. Mungu yupo kweli, lakini leo hahusiki. Leo ni ubaya ubwela. Sawa sawa. Leo ni ubaya, leo ni ubaya ubwela. Na Mungu tutakuja tu kuomba msamaha. Sasa mkifanya hivyo mtashinda uchaguzi. Mkifanya hivyo mtashinda uchaguzi. Msipofanya hivyo, nina wasiwasi mnaweza mkarudia ya 2014. Sawa sawa. Mimi nataka mshinde uchaguzi. Na imani mtashinda uchaguzi. Sawa sawa.
Lakini mkafanyie hayo niliyoyasema, myafanyie kazi. Uchaguzi sio mrahisi. Sawa sawa. Sasa kwa muda uliobaki naomba muulize maswali kama yapo.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, swali langu ni dogo tu. Nauliza, je, kwenye uchaguzi huu aliyepanga nyumba anayo haki ya kushiriki uchaguzi huu kama mwenyekiti, mgombea au ujumbe? Asante.
Sifa ya kugombea ni mkazi wa mtaa husika, au sio? Kwani wote tunaokaa mitaani tumejenga nyumba zetu wenyewe? Umepata jibu lako bwana? Tuendelee. Swali jingine? Chap chap chap.
Asante mwenyekiti, naomba kuuliza yale masaa ya kuandika kwenye fomu kwa mkurugenzi anayepokea fomu, anaandika saa za Kiswahili au saa za Kiingereza?
Saa 10 jioni imeandikwa kwenye kanuni, saa 10 kamili jioni ndio mwisho. Saa 10 kamili jioni ni Kiswahili au Kiingereza?
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba niulize swali moja dogo.
Kama mimi ni mwenyekiti, Mbowe ni nani? Wewe unanichonganisha wewe.
Sawa, makamu mwenyekiti.
Unataka kuniletea mimi maneno.
Naomba niulize swali.
Ehe.
Wakati wa kujaza fomu zinatakiwa jazwe kwa herufi kubwa au herufi ndogo au vyote ni sawa?
Kwenye jina lako anza na herufi kubwa, nyingine zote ukiamua ziwe kubwa sawa. Unajaza zote mbili, unarejesha zote mbili, zinajazwa sahihi, unapewa moja akiba ya sawa sawa, ili uwe na ushahidi kwamba hawataongeza mambo yao. Tunaelewana?
Wale mawakala kiapo watakuta kwenye vituo vyao, lakini walipofika
Unazungumzia uchaguzi mkuu, unazungumzia uchaguzi huu,
kiapo cha mawakala.
unazungumzia uchaguzi mkuu au unazungumzia uchaguzi wa mitaa?
Ulikuwa 2020. 20.
Kwa sababu 2019 hatukufika hata kwa mawakala. Tulipigiwa hapa mwanzoni kwenye nini? Kwenye uteuzi. Hatukufika kwenye kampeni. Au nakosea? Uliza swali kaka yangu.
Asante. Naomba kuuliza maswali ambayo ni mafupi lakini yana A na B. Kwamba kwa uzoefu wa uchaguzi wa 2014 na 2019, moja, kuna tamko la maadili tuliambiwa tuwe aidha tu itamkwe mbele ya msimamizi msaidizi. Leo sijasikia hapo unaisoma, sijui kama yenyewe ipo.
Kwa sababu fomu inasema ujaze jina na usaini na kuweka tarehe.
Jina haijasema mbele ya msimamizi.
Haijasema.
Pili, nina uhakika gani kwamba pamoja na kusimamia fomu yangu imepokelewa, imejazwa saa ngapi na nini na nini, alafu mimi nikaondoka, alafu ikapotezwa?
Si una fomu ya ushahidi
Ngoja ipo, lakini huwa wajazi wanakataa kukupa kopi, wanakataa.
na wewe unamwachia.
Tunapambana nao mpaka kwa kupiga picha, lakini huwa hawatoi.
Sio kupiga picha, kupiga rungu. Nyie watu wa aina gani nyie? Chukua.
Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, mimi nilikuwa na swali. Mimi ni mtiania wa nafasi ya ujumbe King'azi A, lakini tarehe 29 wamekuja wakuu wa wilaya upande wa Ubungo na upande wa Kisarawe, wakatuambia kwamba sisi tupo upande wa Kisarawe, lakini ikumbuke kwamba kila zikikaribia uchaguzi huwa anatugawanyaga hivyo hivyo, na hapo ni ngome ya chama ilipo. Yaani unajua Chadema tupo wengi, kwa hiyo anatugawanyaga kila siku hivyo.
Asante, asante. Wanakuja ma DC wanasema nyie mko Kibamba, nyie mko Kisarawe, au sio? Kwenye kanuni mtu anayetangaza vijiji na kata na mitaa ni nani? Ni mkurugenzi, sio yule jamaa mwenye kifua kipana. Unanifahamu? Anayetangaza vijiji ni nani na mitaa ni nani? Waziri Mchengerwa, na amefanya hivyo au nakosea? Mnanifahamu? Ukitaka kujua wewe uko wapi, nenda kwenye orodha ya mitaa na vijiji iliyotolewa na Waziri Mchengerwa, sio na DC, sio na mkuu wa mkoa, sio na Samia, sio na mtu mwingine yeyote. Ni mitaa iliyotangazwa na nani? Kwa hiyo mtu aambie kwamba DC sijui, mtukane, mwambie we DC mjinga, aliyekupa huo DC ni nani asiyekuwa na akili ya kujua ujinga wako? Tunaelewana?